Huu ni uwanja mdogo wa Cairo International. Katika eneo hili la uwanja wa Cairo International kuna viwanja kadhaa vya mazoezi, pamoja na huu na mwingine pia uko huko na mingine iko pembezoni mwa uwanja. Uwanja wenyewe mkubwa uko pale mbele, na hapa ndiko mazoezi ya kwanza kabisa ya Taifa Stars yamefanyika katika kambi yao ya wiki moja hapa kujiandaa na fainali za AFCON zitakazofanyika wiki mbili zijazo huko Ivory Coast. Na baada ya mazoezi ya kwanza usiku huu hapa uwanja mdogo wa Cairo International, tunakwenda kuzungumza na kocha msaidizi wa timu hii Hemed Suleiman Morocco kutueleza namna ambavyo mazoezi ya kwanza yalivyokwenda na kwa ujumla programu yake kwa siku zijazo. Mwalimu, habari za jioni ya leo?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Naam, tumeona timu ikifanya mazoezi hapa katika mida hii ya usiku kwenye uwanja huu mdogo. Tueleze programu ya leo ilihusu maeneo yapi na yapi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa salama. Tuko vizuri, wachezaji wote, most of wachezaji wamefika na wengine wanaendelea kufika. Lakini nafikiri ni mazoezi ambayo yalikuwa ya kujaribu kuweka mwili sawa tu kwa siku ya leo, na nafikiri tumeanza vizuri. Wana yetu ambayo tumeitumia hapa ilikuwa nzuri na of course iko vizuri kwa leo.
Baada ya leo, programu inayofuata kesho itakuwaje?
Mimi nafikiri tunaendelea na program kama ambavyo umesema, tunaweka camp ya wiki moja hapa ambayo tutaweza kucheza na mechi. Nafikiri kuna program endelevu, tutajaribu kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa kiakili, kimwili, tactical, technical wanakuwa vizuri. Na nafikiri tuna programu nzuri na itatupa majibu hasa ambapo tutakuwa tunacheza zile mechi za kirafiki.
Hadi kufika muda huu, mwalimu Morocco, katika orodha ya wachezaji 30 ambao mliteua kuingia kambini, ni wangapi wanaokosekana na ni kina nani?
Most of the player ambao wanakosekana ni wale ambao wanacheza nje, sio? Lakini kitu cha faraja kwamba wengine wameanza kufika leo hii na kesho wanaanza kufika. Kwa maana hiyo kuanzia Jumanne tunawezekana tunatimiza idadi ya wachezaji ambao tume announce. Kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona kwamba tunafikia soon, tunafikia idadi ya wachezaji ambao watakuwa wapo kambini kwa wakati mmoja wote.
Na katika wachezaji ambao wako hapa, kuna mtu ambaye labda amefika kambini akiwa na matatizo yoyote yale, labda physical?
Kwanza ni jambo la kushukuru kwamba wachezaji wote ambao wapo hapa wako vizuri, wamekuja hapa wamepata dokta, kwa mujibu wa dokta, wachezaji wote katika condition nzuri. Nafikiri ni kitu kizuri kwetu kwanza na wachezaji wote ambao katika afya njema.
Pamoja na kocha, lakini mmoja kati ya masenior player wa timu hii, Himid Mao Mkami, ambaye yeye anacheza soka la kulipwa hapa Misri. Tutazungumza naye atueleze namna ambavyo siku ya kwanza ilivyokuwa katika kambi yao kwa jumla na mazoezi. Himid, habari za usiku wa leo?
Alhamdulillah, ziko safi kabisa.
Baada ya kuripoti kambini, mazoezi yameendaje siku ya leo?
Nao mazoezi yameenda vizuri, yalikuwa vizuri, wachezaji wana ari. Hapo uchovu wa safari haujamfanya mtu wote kuwa mnyonge. Nafikiri mazoezi yalikuwa mazuri sana leo ya.
Biashara iliyoko hapa ni maandalizi ya AFCON ambao ni wiki mbili zijazo tu zinaanza huko Ivory Coast. Ukiwa mmoja kati ya wachezaji wazoefu wa timu hii, unaonaje hali hii ya wachezaji wenu kwa ujumla, lakini na jinsi ambavyo kuna ule utayari wa kuelekea hayo mashindano kwa upande wenu nyinyi wachezaji?
Nafikiri sisi kwa upande wa wachezaji tuko tayari 100% na kila mtu ana shauku ya hata game iwe kesho aweze kutoa alichokuwa nacho. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri, wachezaji wako positive sana, wachezaji wazoefu kama sisi na wachezaji wapya na wadogo wana ari kubwa sana kuelekea mashindano.
Sisi wa Tanzania tuna kiu ya kuona Tanzania Taifa Stars inapata ushindi wa kwanza kihistoria katika AFCON. Kama unakumbuka baba zenu ama babu zenu mwaka 80 hawakushinda mechi, halikadhalika na katika grupu lenu wewe ukiwemo mwaka 2019 hamkushinda mechi. Mmepangwa na Morocco na Zambia na DRC. Kundi hili kwako Himidi, kwa uzoefu wako unalionaje?
Ni group gumu, sio group jepesi. Lakini katika mpira, ugumu katika mpira ndio unafanya mchezo unakuwa mchezo mzuri. Yaani kama hamna ugumu wowote sehemu yote katika maisha, sidhani kama ni kitu kizuri. So sisi tuna furaha kuwa katika hili grupu na tunaamini tunaweza kufanya kitu kikubwa katika hili grupu, tunaweza kushinda game. Sisi pia wachezaji tunaamini kushinda mchezo au michezo katika AFCON. So tuko tayari kwa ajili ya michezo.
Naam, huyo ni Himid Mao, mmoja kati ya wachezaji wazoefu ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Nafunga session yangu ya mahojiano wa kuzungumza na bosi wetu hapa Cairo Misri, Clifford Mario Ndimbo, atueleze kuhusu siku nzima ya Taifa Stars hapa Cairo ilivyokwenda awali ya yote hadi mnafunga session hii ya mazoezi usiku huu.
Hali imekwenda vizuri kama ambavyo unafahamu kwamba kikosi leo tuseme ndio kimeingia, lakini baada ya kupumzika na mambo mengine usiku huu kimefanya mazoezi yake ya kwanza, mazoezi ambayo ni ya kuamsha mwili kwa sababu ya safari pamoja na mambo mengine, na kesho tutaendelea tena na session nyingine asubuhi na pia vile vile kutakuwa na session nyingine. Kwa hiyo hiyo ndo tunasema leo tumefunga siku namna hiyo. Kwa hiyo kesho tukiamka tutaamka na session nyingine kama ambavyo benchi la ufundi kwa programu yake ambayo imeitoa.
Clifford, ratiba ya wale ambao wanakosekana kambini kuwasili hapa akiwemo Kim Captain Mbwana Samatta, lakini pamoja na kocha mkuu Adel Amrouche ikoje?
Wale ambao bado hawajafika kambini manake wanaendelea kufika kama ambavyo tunafahamu kwamba leo Himid Mao amewasili kambini, lakini pia vile vile Kelvin Hamdun naye amewasili kambini. Kwa hiyo wanaendelea kuwasili kwa sababu ndio kwanza tumeingia hapa Cairo, na kama unavyofahamu kwamba tuko hapa mpaka tarehe 8.
Nikushukuru sana kiongozi na nikutakie usiku mwema.
Shukran pia.
Naam, ndivyo ambavyo tunakamilisha session yetu ya kwanza ya mazoezi hapa uwanja mdogo wa mazoezi wa Cairo International, kama alivyoweza kuwasikia pamoja na kocha mwalimu msaidizi Hemed Suleiman Morocco, lakini pia nahodha msaidizi Himid Mao Mkami na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF, kwamba wale ambao wanakosekana hapa akiwemo nahodha Mbwana Samatta pamoja na kocha mkuu Adel Amrouche Mwalgeria huyu wanaendelea kuwasili kwa siku zinazokuja kuanzia kesho. Ikumbukwe siku ya Jumamosi hapa Taifa Stars inacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri kwenye uwanja mkubwa wa Cairo International. Jina langu ni Mahmud Ramadhan Zuberi nikiripoti kutoka hapa Cairo.
FM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.
Sisi ni